Kuwa msemaji ni taaluma. Kwa hiyo hili mimi nimelisema mara nyingi. Kwa hiyo wasemaji hao wenzangu wadogodogo hawa nao waongoza wazingatie kuna maadili ya kuwa msemaji. Sawa? Kama ambavyo taaluma yetu ya habari ambayo inatuongoza ina maadili yake. Huwezi kutukana, huwezi ukaja ukatoa maneno ya uongo, kashfa, vitu kama hivi. Na mimi nimechukua hatua, juhudi muhimu sana. Mpaka sasa tumeshatoa mafunzo kwenye awamu mbili kwa wasemaji wa vilabu. Tunaona kuna changamoto kweli. Wakati fulani wao ndo badala ya kuhamasisha watu kwenda viwanjani, kuhamasisha kule nao kuna kanuni zake, fair play. Unakuta msemaji ndo anahamasisha vurugu. Msemaji ndo anasema watu fulani wasije uwanjani, ukija tutakutoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usemaji watu wafahamu, sio kuropoka. Usemaji una maadili yake. Kwa hiyo tumeshatoa mafunzo kwao. Kwa muktadha tulitoa, nafikiri ilikuwa mwezi Novemba, Desemba, mafunzo, wakaomba tena, nafikiri ilikuwa Januari au Februari. Tumetoa mafunzo awamu ya pili ya wasemaji wa vilabu karibu vyote vya michezo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini huku tunakokwenda sasa tunataka kuona mabadiliko. Kwa hiyo ni muhimu kwa viongozi wa vilabu, vyama vya michezo kuhakikisha kwamba wasemaji wao sio waropokaji, isipokuwa ni watu wanatimiza wajibu wa kitaaluma, wajibu wa kikatiba, kwa sababu wanatimiza wajibu wa kuwapa wananchi taarifa, lakini sio porojo na uropokaji. Huo ndio ushauri wangu kwenye hilo swali lako. Kuhusu viwanja ndio tunakwenda kwenye budget. Kwa hiyo ahadi kubwa kwa sasa ya serikali ni kujenga uwanja mkubwa wa kisasa na wa kihistoria hapa jijini Dodoma. Ahadi hiyo tunaendelea kuitekeleza. Michoro imeshachorwa, eneo la uwanja limeshapatikana, ni zaidi ya eka 230 zimeshatengwa. Kwa hiyo kwa sasa tunakamilisha michakato ya mwisho tuweze kutangaza hiyo zabuni. Kwa hiyo ninachoweza kuwaahidi leo wana michezo na Watanzania ni kwamba huo uwanja zabuni itatangazwa mwaka huu na taratibu zikamilika mwaka huu 2021 utaanza kujengwa. Huo wa Dodoma. Hatujaahidi sehemu nyingine, maana sasa viwanja mbalimbali. Nafikiri kwingineko ni maboresho tu na viwanja vingi vinamilikiwa na watu tofauti tofauti. Serikali tuna uwanja huo wa Dodoma tutajenga, lakini pia kule Dar es Salaam Benjamin Mkapa na uwanja wa Uhuru. Vyote vile vinaendelea kuwa kwenye hali nzuri na ligi, michezo mbalimbali inachezwa kule.